Ladies and gentlemen, karibuni tena katika kipindi chetu cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule mama yenu, Mama JJ. Kabla tujaendelea na topic yetu ya leo, tuendelee kujikumbusha nini maana ya umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au vitu vinavyompelekea kuonyesha yeye ana mali anayoimiliki au ana mali anazozimiliki. Haya, topic yetu ya leo tunaenda kuongelea siri kubwa nane za mafanikio. Narudia tena. Topic yetu ya leo tunaenda kuongelea siri kubwa nane za mafanikio. Sasa kabla sijachukua muda, hebu nianze na pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza inasema malengo, goals zako. Sasa hii inamaanisha kwamba cha kwanza kabisa lazima una malengo. Tunajua nyuma ya malengo kuna dream ulikuwa unayo, sasa umefikia katika ile malengo. Kwanza tunaanza na malengo kwamba yani kama uko katika process na kile kitu ambacho unakitaka wewe kukifanya, whether ni shule, whether ni biashara, kwa hiyo unaweka malengo yako ni kitu gani unataka. Hii inakusaidia kuwa na mwongozo au njia ya kufika kwenye malengo yako. Hakuna mtu aliyefanikia bila kuwa na malengo. Mtu asiyekuwa na malengo ni sawasawa leo anaamka mwekundu, kesho anaamka anakuwa blue, kesho anataka kuwa anasoma, kesho anataka kuwa mfanyabiashara, kesho kutwa anataka kuwa, yani huna mwongozo na hauna malengo. Sasa malengo ni unakisimamia kile kitu unachokitaka. Na hii nyuma ya malengo kuna ile ndoto ambayo ulikuwa unaanza nao. Sasa this is your starting taking step, kuwa na goal to achieve. Naona nitakuwa nimeeleweka. Pointi ya kwanza, malengo. Mtu asiyekuwa na malengo hana mafanikio, kwa sababu hujijui unasimamia wapi. Nimemaliza. Tunakuja pointi ya pili, inasema nidhamu. Hii nidhamu nitaiongelea katika kidogo kwa upana. Kuna nidhamu ya between ya wewe na watu na kuna nidhamu inakuhusu wewe mwenyewe. Sasa nitaanza hiyo nidhamu inakuhusu wewe mwenyewe. Nidhamu inayokuhusu wewe mwenyewe ni ndani ya malengo. Yale malengo yanahitaji nidhamu. Pasipokuwa na nidhamu malengo hawezi kufanikiwa. Nitatoa mfano. Wewe umepanga kwamba nataka niwe na duka. Ndani ya duka katika malengo yako nataka yani duka la kiasi fulani. Unachanga zile hela au unaenda kukopa mkopo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya lile swala. Kwa mfano inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa shule. Sasa unakuta huna nidhamu, hela ulioipata mara umenunua hichi, umefanya kile, umefanya kile. Umeona? Hiyo ni nidhamu yako wewe mwenyewe. Hau kujiwekea time. Time matters katika nidhamu. Unapokuwa na kitu unajali muda wako. Huu ni muda wa kuamka, huu ni muda wa kulala, huu ni muda wa kufanya kitu. Na mtu yeyote asiyekuwa na mpangilio wa muda, you can't achieve anything. Ndio hiyo tunaongelea nidhamu. Nidhamu inaendana, ni hii ni ya kwako wewe mwenyewe. Time matters, umeelewa? Na discipline ndani yako wewe mwenyewe unatakiwa uwe nayo kutokana na ile lengo uliloliweka. Maliza. Hii ni nidhamu ya kwako wewe mwenyewe. Nidhamu mbele ya watu, yani between wewe na watu, yani kwamba you have just a discipline. Mtu anakupigia simu, nataka nikuone muda fulani katika masuala ya biashara au masuala yako ya elimu, something you need to be there on time. Umeelewa? Kurespond, communication, hii yote inaingia ndani ya nidhamu. Kwa sababu mtu anapokuona wewe mwenyewe muda hujali, communication yako ni mbaya, umeona eh? Kwa hiyo hata mtu mwenyewe anaona huna nidhamu and you don't just give your first priority. Kwa hiyo the more you have, yani you have a discipline to yourself, au unaweza kusema hiyo nidhamu, even if wewe mwenyewe itakuwa urahisi kwa mambo yako kwenda salama, kwenda kwa upesi. Na vile vile hii nidhamu kwa pili na watu, people, wherever you call them, wherever you need them, they're gonna be there on time. Wataacha mambo yao watakujua na wewe you are more serious kutokana na ile discipline uliyojiwekea kwa wao. Naona hiyo nimeeleweka. Ninakuja nyingine tena, nasema usiogope. Pointi yetu ya tatu, usiogope. Watu wengi sana hawa, kila mtu anatamani kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye anasema mimi jamani napenda umaskini tu. Yaani mimi toka nilivyozaliwa, yani mimi napenda tu nilale hivyo hivyo nikae maskini mpaka nife. Lakini wengi wanashindwa kwa ajili ya kuogopa. Mzee mtu anataka kaogopa kwa kujaribu, anaona kama nikiweka hii hela ikiisha au ile kazi ngumu, yaani mawazo yake tu yanamtuma anaogopa. Au mtu mwingine anaambia yani nikienda kuchukua kozi, kuna mwingine kabisa anaona kabisa yani kuna kitu ambacho tunaambia yani anawish kusoma kozi fulani, lakini kutokana na ule uoga anasema mimi nitaiweza kweli au uko mbele kulikuwa kugumu. Jamani, hakuna kitu kilichokuwa kigumu, ni kwamba wewe mwenyewe ni ule uoga ulionao. Kwa mfano, mimi nitaongelea mataifa yaliyoendelea. Unaona kwamba wanaenda wani watu wa NASA. It's not something easy. Watu wa Navy wanaenda huko chini. It's not something, wametoa woga hii kwa ajili ya vitu kuwa vikubwa sana. Ndio maana huko chini kuna watu wa Navy, they dive, Umenielewa? Kuna meli za chini. It's not something ni kwamba kuna watu wame take risk mpaka kile kitu kafanyika. Kwenda huko juu ni something people they took risk mpaka watu wamefikisha kule juu. Walitoa off. Hata walorusha ndege, walifanya kitu chochote ambacho unakiona wow, this is amazing. Ni kwamba walitoa hofu, waliogopa hofu. Na kuna wengine mpaka kitu na succeed, mpaka kuna wengine wamepoteza maisha. Hofu ni adui mkubwa sana wa mwanadamu. Yaani ndio maana nasema kuogopa inaendana na hofu. Toa ile hofu. Say yourself, I'm strong, I'm gonna do this, nothing is gonna be stop me. Whether ni majaribu, chochote kitakuja kuja mbele yangu nitakiface na nitavuka. Woga. Kwa hiyo na kama wewe bado unajiona mwenye mwoga, jaribu kukaa na watu ambao unaona kwamba most of the time wow, they don't fear, they don't have any fear. Yaani hawaogopi kitu chochote. Jaribu kukaa nao, watakujenga zaidi kuliko ukae na watu ndio kuzunguka, ah, hii wewe utashindwa, hii mimi sidhani kama wewe utaiweza. Wewe mwenyewe ndani yako tayari umeona uwezi. Unapokaa na wale watu wengine wanakuambia uwezi, ndio kabisa unakuwa na wewe ndo mmoja wapo wa kujipalilia hayo makaa ya uoga. Kwa hiyo narudia tena, toa uoga. Hata hizo nchi zilizoendelea wametoa uoga na kuna mafanikio mengine wameyapata, wengine mpaka wamepoteza maisha. Umeona? Kwa hiyo unavyoona kitu, ndege inaruka angani, waliriski. Meli kwenda huko chini, waliriski. Bahari, katikati ya bahari kuwa na nini how can I call it? Kuna tano kwenye bahari, watu wametake risk, waliogopa, walitoa huo hofu, sema ah, tukienda kule itakuwaje? Sitaki niongee sana na nikarefusha kipindi, naona umenielewa. Napenda sana kutoa mifano ili mtu anielewe namaanisha nini. Naona hapo nitakuwa nimeeleweka. Ninakuja tena katika pointi nyingine tena, pointi namba 4, usikate tamaa. Hapa watu wengi sana amejaribu kile amekata tamaa, anajaribu kile unakata tamaa. Mimi kama wewe una lengo lako wewe mwenyewe, you have your own dream, kama mimi jamani nataka kuwa mtu fulani, haijalishi utapita wapi, mvua, jua, leo imekata, simama. Ukidondoka simama, nyanyuka, simama, nyanyuka, yani hivyo. Utelezi ukija, mvua ikija, sio mawimbi yakija, wewe pigana nayo. Haya, hata kama ikishindikana, jipe miezi miwili, unanyanyuka tena, unaendelea. Ni mwiko kukata tamaa. Ndio maana nimetoa mfano hata hawa watu ambao wamefanikiwa katika vitu vingine, walikutana na challenge mpaka ndege inaruka, inabeba vitu vikubwa, inabeba mizigo, inabeba na watu. It's not something easy. Hawakukata tamaa, walienda hata ukiangalia ndege, rudi nyuma, angalia hizi ndege walikuwa wanazipanda hiyo miaka ya miaka 60 huko, miaka 30, miaka ya zamani sana, vilikuwa vidude vidogo, viboeing, sio vidude gani vile vidogo vindege, lakini sasa hivi mnaona nyinyi wenyewe. Kwa hiyo hawajakata tamaa na bado wanaendelea na hivyo. Kwa hiyo na wewe unapokuwa na ile kitu, jaribu kumwangalia yule mtu aliyeweza kufanya kitu kikubwa sana. Na huyo mtu atakupa wewe nguvu ya kusema nini? Yaani ya kufika malengo yako, haijalishi wapi umekata tamaa au haijalishi wapi unapitia pagumu. Hakuna kitu kinakujaga yani kinakujaga kwa wepesi. No, sijawahi kukionaga. Maybe kwa watu wachache, lakini most of the time mtu anajaribu kuchukua mkopo, mkopo unaenda duka limeshindikana, anajaribu kwenda shule labda amefeli, amefanya hivi, lakini unakuta mtu anarudia anarudia anarudia, kama ni shule anarudia mpaka anaweza. Na mwingine tena katika biashara anakuta yeye amedondoka, ameporomoka, lakini hakati tamaa mpaka anafanya nini? Anaweza. Naona hiyo kwenye kukata tamaa, don't give up. Naona hiyo imeeleweka. Ninakuja katika pointi yetu nyingine tena. Pointi yetu nyingine tena inasema uaminifu. Naona hapa ndo kuna shida kidogo kwenye uaminifu. Jamani, hakuna mtu aliyekuwaga mwaminifu, alishakuwaga mwaminifu aka go wrong, no. Wengi wanashindwa mambo mengi kwa ajili ya kutokuwa waaminifu. Wewe mfanyabiashara umekopa mtu, amekukopesha hela, hujaweza kulipa on time. Kabla mtu hajakupigia yeye simu, mpigie yeye mwenyewe. Alo, samahani, kuna hela ulikuwa unanikopesha mimi bana, naomba mambo haya yatakuwa magumu kidogo, nipe wiki 2. Au kuna wengine mnapewa kitu fulani, hata mzigo mnakimbia, hata kulipa mlipi. Yaani kuna wengine nyinyi ni wa, yani kwamba mnakuta hata uaminifu kwa mteja hamna. Haya, kwa hao wanao yani katika watu ambao wanauzia hiyo mizigo au wanaofanya nao biashara wenyewe au partnership, yani kwamba bado sio waaminifu. Sasa hili ni swala kubwa sana wherever you go, hata kazini. Mtu kataki kujua kama wewe sio mwaminifu kwenye kila kitu. Hata mtu anakupa kazi, anakuona I don't trust that person. He's not honest. Kwa unakuta yani kila mtu anakuwa na kudoubt. Hebu jiachilie. Unapotaka mafanikio jiachilie kwa uaminifu. Be honest. Hata kama kuna sehemu unakwama, mpigie yule mtu, mwambie mimi nakwama 1 2 3, nipe muda, mtu atakuelewa. Na ndio maana hata kwa watu wengine ukichukua simu ukipokea tu unajua hapa somo napewa hapa. Mtu anaongea tu.
Umeelewa vizuri? Lakini kuna mwingine akikupigia simu, yani unaamini 100% kwa sababu ni mazoea ambayo amekuzoesha kwamba yeye muda wowote ni mwaminifu. Lakini kuna wengine ukipokea tu simu, najua huyu sasa amekuja na somo la kunisomesha mimi. And you find like kama anaanza unamwongea, yaani anaanza kuongea, tayari ushamjua anaenda wapi. Jamani, uaminifu. Uaminifu kwa mteja, uaminifu na huko unakonunua mali au huko, uaminifu kwa banki is everywhere, they need hiyo kitu. Kwa mashuleni the same thing, kwamba when you are just like, oh, wanafunzi wenzako wanakutrust, walimu wanakutrust. Kazini is the same thing, unakuta kila mtu wewe anakutrust because you are honest. Yani hii ni njia mojawapo nzuri, and you find people they will love you. Wanakwambia mimi fulani akinipigia akiniambia kitu namchukulia moja kwa moja, lakini mwingine akiongea na wewe unamdoubt. Kwenye hii siri jamani, to be honest, uaminifu jambo kubwa sana. Watu wamegombana sana kwa ajili ya neno uaminifu. Si ndugu, si marafiki, si jamaa, si business partner. Yani hii kitu ndio imegombanisha watu wengi sana. Na kuna watu wengi sana wameshindwa wenyewe kuendeleza. Kuna wengine ni kwamba ana capital au ana something anataka kuachieve, lakini kila akimwangalia anaona mtu mwaminifu. Kwa hiyo anakuta mtu kupanda yeye mwenyewe hawezi. Na yule mwingine unakuta kabisa ana chances za kuget a lot of what opportunity, lakini kutokana si mwaminifu unakuta hakuna mtu anayemgusa. Kwa hiyo iko both side. Mimi nina hela lakini sioni mtu wa kumwamini. Haya, na wewe ambaye hauna hela, kuna watu wanatamani kufanya biashara lakini hawakuamini. Kwa hiyo it goes both side. Honest ni jambo la muhimu sana. Naona hiyo nimelimaliza. Tunakuja kuongeza ujuzi. Ujuzi ni jambo muhimu sana. Yaani kwamba hapo ulipo ni sawa sawa tu kwamba mimi napika tu chapati au mimi nauza tu viatu. Sawa, uze, lakini kusoma, jiongeze. Sio kusoma lazima kitabu. Fulani anapika maandazi, maandazi yake yanauzika sana. Anafanya nini? Anaweka kitu gani? Umeona vizuri? Huyu fulani nilimuona alikuwa na duka Sinza, sasa hivi kahamia Kariakoo. Umenielewa? Sasa hivi anaenda China. Ni nini amekifanya? Kwa hiyo usijikubali hapo ulipo. Ni vizuri kuanza chini, lakini usijikubali kwamba mimi nitakufa chini. Una uwezo wa kuwa juu. Hakuna sehemu ambayo wanasema hivi watu fulani hapa ndo mwisho wao na watu fulani hapa ndo watamalizika hapa. Hapana, ni wewe mwenyewe. Ujuzi. Jaribu kujifunza kwa waliokuzidi. Jaribu kujifunza ulioanza nao chini chini afu amekuacha. Hii ni jambo lingine sana la muhimu sana. Haya, hata nyinyi mliokuwa maofisini mnafanya kazi. Sawa, utoka umeajiriwa tu huko sehemu hiyo hiyo. Ongeza ujuzi wako. Mtu akitoka kwenye position hiyo ichukue wewe. Bosi wako kalizaini kapata kazi nyingine, ichukue wewe, kwa sababu utakuwa una skills na utakuwa umeenda kujiongezea zaidi, ni wewe. It doesn't matter kama umechukua kitu fulani ndo hapo hapo ulipo, ndo hapo hapo ulipo, miaka nenda rudi huko hapo hapo. No. Ongeza skills. Kama kazini kwenu hawezi kukupa position, jaribu kutafuta sehemu nyingine. Jaribu kutafuta sehemu nyingine. Lakini sio hiyo skill toka umekaa miaka hiyo hiyo, miaka hiyo hiyo, miaka 30 the same skills. No. Kwa hiyo hii naona nimeeleweka. Kwa wafanyakazi na wafanyabiashara, it's good to increase your skills. Sio kila siku miaka nenda rudi ni ile ile, no. Naona hiyo nimeeleweka. Haya, ninakuja tena pointi yetu nyingine tena. Pointi yetu nyingine tena hii itakuwa ni ya 7, inasema bidii. Jamani, hakuna, mimi sijawahi ona. Sasa sijui kama wewe mwenzangu umewahi kuona mtu amefanikiwa bila bidii. Hata kwenye vitabu vya dini ninavyovisoma mimi, hao akina Daudi walikuwa na bidii. Hao wote kina Abrahamu kwenye vitabu vya dini wote walikuwa na bidii, weza kumwabudu Mungu wao, kupigana vita kwa kumtumia Mungu, walikuwa na bidii. Hakuna sehemu ambayo ilikuwa ina wepesi. Hata hao unaona, yani unaona watu wa matajiri kuna bidii. Our business people, they don't sleep. Some people they work 16 hours. Wewe umeajiriwa tu saa 8 sasa hivi muda wa kuondoka. Saa yani I've already worked masaa 7:30. Nimeshafanya kazi masaa yangu 8. Is enough, lakini mwenye business anafanya 16 hours. Kuna wengine mpaka wanakesha kwenye business zao. Nategemea ni kitu gani ambacho kinamfanyisha pale akae. Umeona? Kwa hiyo sasa hii ni bidii. Mtu mwenye bidii halali, mtu mwenye bidii hana muda wa kuchezea, mtu mwenye bidii time is money. Mtu mwenye bidii hana muda wa kukaa vigenge na kuongelea watu tu. Mtu mwenye bidii hana time ya kuwaste. Mtu mwenye bidii anachoka, akikupa reason kwa nini kachoka ni kazi anayoifanya.
Nitawapeni mfano mmoja tu, ni mfano mdogo sana. Kuna mama mmoja alikuwa anauzaga, alikuwa anampenda sana, alikuwa anauzaga chapati zake. Nikienda, sasa hivi tumeshafunga bwana, saa 4, saa 4 ishafunga, imetosha. Lakini ukiangalia chapati zake zilikuwa zinapendwa. Kwa hiyo kama bidii angeiongeza, chapati ile ingempeleka mbali zaidi. Jamani, hapa tusidanganye, chochote ulichonacho wewe kiwekee bidii. Hicho hicho ulichonacho ndicho cha kuweza juu, kitakuweka juu kabisa. Lakini kama bidii hamna, kwamba uko katika comfortable zone, yani this is enough, this is okay, hauwezi kufika mbali. Haya, tunakuja katika pointi yetu ya mwisho. Hivi vitu 7 vyote nilivyoviongea, usiogope, be honest, umeweka malengo, mshirikishe Mungu. Kwa sababu kwenye kumshirikisha Mungu kuna muda fulani utastuck, utaona kama hapa sio, lakini ukimwekea Mungu, unaambia Mungu, Mungu kuna 1 2 3, Mungu atakuwezesha, atakupa zile nguvu ambazo wewe mwenyewe mwanadamu umeona kama mlango wa kutokea uoni. Umeshawaza na kuwazua, umeona hapa ndio mwisho wa mawazo. Mkaribishe Mungu. Na sio vizuri mkaribishe Mungu fulani kwamba unapoona umeshindwa. From the beginning anza naye. Hata ukija kwenye kukua, mwambia Mungu tumeanza na wewe hapa vipi? Mbona hapa mimi sioni? Mbona hapa naona milango imefungwa? Mungu anakuambia bwana, kuna milango 7 tu. Kama huo hivi mpitia huu. Mungu anakusaidia kwamba ukiwa unasoma vitabu vyako, unapokuwa una hofu na uoga, kuna vitu vingi vinafanyika, mtaji unakata, lakini unapokuwa una Mungu unaambia, kijana wangu usipate shida. Sawa, vimepotea, unapata vingine. Vitabu vya Mungu ndio vinavyotufundisha kila siku kuwa waaminifu. Kwa hiyo sasa kama umemshirikisha Mungu, na Mungu kila siku anataka kwamba tuwe waaminifu. Mungu anaongelea usiwe muoga, Mungu anaongelea tuwe waaminifu, Mungu anasema tukate tamaa. Umenielewa? Vitu vyote hivi Mungu anaviongelea. Na Mungu huyo huyo ndo anataka malengo yako, yani malengo alikuumba wewe kwa sababu muabudu, uweze kuachieve na vitu vyote unavyotaka hapa duniani na mbinguni juu. Kwa sababu hapa hata kama kuja mwishoni unakuja unakutana na matatizo ambayo wewe huwezi kuyaelewa, lakini kama una Mungu ndani yako utakuwa una peace, una amani. Lakini sio unakuwa kama mwendawazimu tunaweuka kabisa, kama ni pombe unataka kulala baa, kama sijui ni kuvuta unga ndo unataka yakini. Lakini ukishakuwa na Mungu unaambia hili jaribu litakuja, litatoka, nitaingiza na lingine tena, litakuja lingine litatoka, lakini nitayaweza. Watu watabaki wanakushangaa, wewe umepitaje pitaje? Wewe umekuwaje umeweza kuvuka? Watu watabaki wanakushangaa, lakini wewe una siri yako. Jamani, nisichukue kipindi muda mrefu sana, naona mmenielewa sana. Hizi ndizo siri kubwa 8 za mafanikio. Ukizifuatisha na ukaacha haya mambo mengine, distractions za dunia, utashangaa wewe mwenyewe. Utashangaa wewe mwenyewe mambo yanapokuwa mazuri, ukishika hichi kinaenda, ukishika hichi kinaenda, ukishika hichi kinaenda, mambo yanakuwa mazuri. Sasa mimi naomba niishie hapa kipindi changu cha leo, kipindi chenu cha leo. Jamani, ninawapenda sana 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 sana. Yaani ninawapenda siwezi kuelezea kwa sababu mnanipa moyo day by day, the way you are watching the YouTube, the guys, the way you are subscribe, mnanipa sana moyo na mnanipa matumaini. Bless you all. Aya, bila kusahau kucomment, kulike na kushare. Unaweza ukawa unayafahamu haya, mwenzako hayafahamu. Hebu mpelekee. Zumuni letu ya Inuka Umiliki, kila mtu anaenda kusimama, kila mtu anaenda kupata mafanikio. Haya, asanteni sana. Have a great week. Bye.